Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na kitabu cha An-Nasaihu ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wa nafa'ana bih. Tuko katika mlango, yani maudhu ya birrul walidaini, maudhu ya birrul walidaini. Waalamu, jueni, maashara alikhwani, mkusanyiko wa ndugu, jaalana Allahu wa iyyakum, atujalie sisi Mwenyezi Mungu na nyinyi, minal barrina, katika wenye kutenda zema, almuhsinin, wenye kufanya wema, wenye kufanya ihsan, alqaimina, wenye kusimama, bihuquqihi taala, kwa haki zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bihuquqi ibadihi, na kwa haki za waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote kwa nini? Ibtighaa wajhihi, kwa ajili ya kutaka dhati yake Mwenyezi Mungu tukufu, wa mardatihi, na kutaka radhi zake. Anna birra alwalidaini, kwamba kuwatendea zema, kuwafanyia wema wazazi wawili, wasilata alarhami, na kuunga undugu, wal aqrabin, na jamaa wa karibu, wa husna alqiyami bil ahli wal iyali, na uzuri wa kusimama kuwasimamia ahli, watu nyumbani, mke, watoto, wal iyali, na jamaa, wal mamlukini, na walomilikiwa, watumwa, ikiwa wakati huu wa nyuma watu walikuwa nao, wal ihsani ila aljirani, na kumfanyia wema jirani, wal ashabi, na masahaba marafiki, wasairi muslimina, na waislamu wote. Kullu dhalika, yote haya, mimma amara Allahu bih, ni katika ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, wa hatha alayhi, na amehimiza, wa raghaba fihi, na ameraghibisha, amewapendezesha watu wafanye mambo hayo, wanadaba ilayhi, na amealingania Mwenyezi Mungu kama hayo, wanaha an tarkihi, amekataza Mwenyezi Mungu kuacha mambo kama hayo, wa ighfalihi, na kughafilika nayo, watawaada ala idaatihi, amekemea Mwenyezi Mungu kwa kuyapoteza mambo kama haya, wa ihmali, na kupuuzia, kuyapuza. Ama alwalidani, ama wazazi wawili, faqad amara Allahu bibirrihima wal ihsani ilayhima, hakika ameamrisha Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema wazazi wawili na kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Wanaha an uquqihima, amekataza Mwenyezi Mungu na kuwaasi, kuacha kuwatii wazazi wawili. Washaddada fi dhalika ablagha tashdida, na ametilia mikazo Mwenyezi Mungu katika hayo upeo wa kwenda mno katika kutilia mikazo. Wahadhara anhu ablagha tahdhira, na ametahadharisha Mwenyezi Mungu mambo kama hayo, mtu kuacha upeo wa kutahadharisha. Wadhalika, na hilo, fi kitabihi alazim, yamo ndani ya kitabu chake kilichokuwa kitukufu, wa ala lisani rasulihi alkarim, na kupitia kwa ulimi wa mtume wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waqadha rabbuka, ameamrisha Mola wako, alla ta'budu, musiabudu, illa iyyahu, isipokuwa yeye tu peke yake. Wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia zema, kuwafanyia wabilwalidaini, na kwa wazazi wawili, yani kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, hima inawezekana akaja kafikia kwako wewe, uko naye mzee wako mmoja kafikia utu uzima ukubwa, ahaduhuma, mmoja wao katika baba na mama, au kilahuma, au wote wawili wakaja wako watu wazima na wewe uko hai na unaona wazee wako wamefikia katika hali ya utu uzima, basi fala taqul lahuma uffin, usiseme kuambia wao uffin, neno baya, manake la kuchukiza. Tuambie neno baya, kuita mara umeguna au ukawa una umtupie neno lolote tu, naudhu billahi min dhalik. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Na ndivyo hali ilivyo sasa hivi, watoto wanawakemea wazazi, na yote ni kupotea kule kwa wazazi katika kulea. Akisha kuchomoka mzazi akawa hakujua kulea watoto, matokeo yake ndio yanakuwa ni haya. Mwenyezi Mungu anakataza, wala tanharhuma, usiwakemee wazazi wawili. Na wazazi wakikosa kumlea uzuri mtoto, matokeo yake yanakuja mambo haya, mtoto kumkemea mzazi. Waqul lahuma, sema kuambia wazazi wawili hao, qaulan karima, kauli iliyokuwa tukufu, laini, ya upole kabisa. Wachunge, waweke mbele wazee wako, jua hawa ni wazazi wangu, nimeamrishwa kuwatii na kuwafanyia huruma na kuwafanyia ihsani. Kwa hivyo kuwa makini kweli kweli, shetani asije kukuchezea ukatakabbar kwa chochote kile kinachokupelekea kutakabbar. Sio kaona wao hawana uwezo ukajiona wewe una uwezo, sio kaona wao hawakusoma ukajiona wewe umesoma. Yaani namna utakapokuwa, jua sababu ni wao. Hapo ulipofika hapo, jua sababu ni wao. Kama unajiona umekuwa hodari, labda nimejisomesha mwenyewe, sijui nimefanya nini, kama si wao wewe usingepatikana. Kwa hivyo kuna wakati mtoto hujifanya msuluhifu, aifanya mimi mzee wangu hakunisimamia mimi, hakunilea mimi, nimelelewa na shangazi yangu, nimelelewa na nani wangu. Mwenyezi Mungu hakuweka masharti yote hapo katika kuwatii wazazi wawili, ati wao wamekulea au ile mama amekunyonyesha, au hii ni amri moja kwa moja, haina masharti. Waqul lahuma qawlan karima, waambie wao kauli iliyokuwa tukufu kabisa, ya ulaini, ya upole. Sema na wazazi wako hivi. Kinyume imegeuka sasa mama, mzazi anasema na mtoto kwa huruma, kwa taratibu, asije akaharibikiwa mzazi. Hii inatakiwa mtoto aseme na mzazi asije akaharibikiwa. Sasa mzazi anasema na mtoto asije akakosa tonge yake, kwa sababu yule mtoto ndo aleta tonge nyumbani. Hatari kubwa hii. Wakhfidh lahuma janaha dhulli, inamisha kwa wazazi wawili ubao wa huruma, wa udhalilifu, yani kuwa nao karibu kwa njia ya kujidhalilisha, kuwa laini kabisa. Min arrahma, kutokana na rehma, huruma yako ikupelekee wewe hivyo, uwe karibu nao, uwe mpole, unamsikiliza mzazi ana haja jambo gani kabisa, usije ukatakabbar ukajiona hata ushajua sasa wewe umesoma, ati mzazi wako hakusoma, ati wewe unataka uwe na kauli kuliko mzazi wako, basi jua utaharibikiwa. Wewe kuwa utakapokuwa wewe, kuwa mwanachuoni, kuwa shekhe, kuwa tajiri, kuwa hodari, kuwa rais, kuwa sijui mbunge, kuwa waziri, baba yako na mama yako lazima wawe juu yako, kuwa utakapokuwa. Umeona Nabii Yusuf alipokuja babake, Nabii Shuaib, Nabii Yaqub, alifanya aliwapandisha wale wazee wake juu ya arshi, kwenye kiti chake kile, baba na mama aliwapandisha pale. Yeye ndio mtawala, lakini aliwapandisha pale pamoja kwa babake ni nabii na yeye ni nabii. Kwa hivyo atakiwa mtoto akae makini sana na wazazi wake wawili. Na mtoto hawezi kufanya haya mzazi kama hakumpa malezi mazuri, hakumpeleka kwenda kusoma dini, Akazijua hizi tabia kwamba mimi kumbe na wajibu wa kuwaheshimu wazee wangu, na wajibu wa kuwatumilia upole, najaribu mimi kumbe mimi na haki ya kwamba nivunje shughuli zangu kwa kuwasikiliza wao wazee wangu wawili. Mbio zako zote, harakati zako zote zile, wazee wako lazima wasikilize. Hata kama umo ndani ya swala ya sunna, akikuta mzee wako ujue, kuanzia leo ujue, usije kwa ukasema mimi sijui. Hata kama umo ndani ya swala ya sunna, kati la mbali swala ile, akikuita mamako au akikuita babako fulani, ndio kajiuliza kwa sema salati wa abi au salati wa ummi, itakuja kukupata yale yalompata Jureji. Tumetoa hapa kisa, hatuna haja kurudia hapa kisa cha Jureji. Kwa hivyo inatakiwa mtu wazazi wawili awaheshimu sana. Tazama Mwenyezi Mungu kakutanisha baada ya kuabudu yeye kisha na wazazi wawili, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kaunganisha hapo na wazazi wawili. Basi Muislamu anatakiwa azingatie sana maneno haya, yana uzito kweli kweli haya. Sio kwamba basi ni maneno usome hivi yamekusha. Ukikaa kitako yafikiria vipi Mungu kaunganisha maneno haya kwamba amehukumu Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba asiabudiwe isipokuwa ni yeye tu peke yake ndio hapa sio kuabudiwa kwake. Kisha kaingiza bil walidaini ihsana. Imekuwaje Mwenyezi Mungu kaingiza hapa maneno haya ya wazazi wawili? Unajua kwamba hawa wazazi wana uzito na Mwenyezi Mungu kawawekea heshima wazazi wawili. Kwa hivyo ukija ukaipindua heshima hii aliyoweka Mwenyezi Mungu, unajua kwamba uko hatarini. Tayib, akaendelea kusema wafidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma, sema Bwana wangu warehemu wazee wangu wawili hawa, kama rabbayani, kama walivyokuwa wakinionea huruma mimi wakati wakinilea, saghira, nikiwa mdogo. Wakati nilikuwa mdogo, nilipokuwa mdogo mimi wananilea, wananionea huruma mimi, wananichunga chunga, nisije nikaumia, nisije nikiona njaa, huyu nikilia wananitazama, huyu ana nini huyu? Wanakushughulikia wazazi wawili, kama si baba si mama au watu wawili, wanakushughulikia wewe mtoto, wanakuwinga winga usipate tabu, furukuta kidogo, ana nini huyu? Basi na wewe unatakiwa uwe mfano kama hivyo. Lakini wapi, hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu akiipata mtu akaweza kuwatizama wazee wake wawili. Akaendelea kusema waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wawasaina al-insana, pia tumemwamrisha mwanadamu biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili, hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, amemchukua mamake katika hali ya ujauzito, udhaifu, hali ya kuwa katika udhaifu juu ya udhaifu. Mimba ile anaanza nayo, anaanza kupata tabu mama, asikia kichefuchefu, hawezi kula, kichwa kinamuuma, kazi nyumbani zinamsubiri. Taka mtu atazame makini sana mambo haya. Wafisaluhu fi amaini, na kule kupambanika kwake yule mtoto yeye, na kule kukaa kwenye malezi mamake kumnyonyesha miaka miwili. Mwenyezi Mungu anasema nini? Mamsha anishkurli, unishukuru mimi, waliwalideka, pia na wazazi wako wawili uwashukuru hao, unatakiwa wafanye wema. Wa ilayya almasir, na kwangu mimi ndio marejeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno hayo. Fandhuru rahimakumullah. Al-Imam Haddad radhiallahu anhu anasema angalieni Mwenyezi Mungu akurehemuni nyinyi. Kaifa qarana ta'ala al-amra bilisani ila alwalidaini ma'a tauhidihi wa ibadatihi, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha jambo la kufanya wema kwa kuwafanyia wema wazazi wawili pamoja na kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ibadati na kumwabudu. Hizi aya tulizosoma hizi. Wa kaifa qarana shukrahuma bishukri, na vipi Mwenyezi Mungu amekutanisha kushukuru kushukuru kwake, kushukuru wazazi wawili kakutanisha na kushukuriwa kwake. Nataka mtu akae afikiri yote haya. Kule mwanzo waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hii Mwenyezi Mungu kule tauhidi, kupokeshwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio kuabudiwa. Alafu hapa wasala al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka, nishukuru mimi washukuru na wazazi wako. Kakutanisha shukurani kule, kakutanisha tauhidi kwa wazazi wawili kwa wafanya hisani.
Hapa kakutanisha shukurani za wazazi wawili pamoja na shukurani yake Mwenyezi Mungu kumshukuru. Takiwa mtu azingatie hayo. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu na msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa chochote. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili hao kuwafanyia ihsana, kuwafanyia wema wazazi wawili. Wazazi wawili hawa mtu anatakiwa afanye ihsana. Kuna vijana hujitokeza na wewe mwanamume mwanamke sema mimi bwana hajanilea bwana mzee wangu, na wajibu mimi wa kumtizama. Una wajibu wa kumtizama kwa aya hizi. Hajaweka masharti ati amekulea. Kwanza huyu mama, tizama, mama ndio huna ujanja naye, labda amekutupa siku ya kuzaa, ile siku alikutoa tumboni labda akakutupa, na pia haisaidii. Kuna hali mbili zimepita ngumu, zimempitia mama, wakati amechukua ujauzito na wakati anakuzaa. Haya huna namna kuyalipa kwa mama. Kwa hivyo binadamu anatakiwa afikiri sana hizi amri za Mwenyezi Mungu zilizoambatanishwa na kuhusu wazazi wawili. Aogope sana Muislamu. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemwamrisha mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema. Hamalatu ummuhu kurhan, mama yake amemchukua katika mashaka, tabu. Wa wada'athu kurha, na wakati anamzaa pia anamzaa kwa mashaka, mguu ndani mguu nje, yule mama hajulikani atapoa yeye au atapoa mtoto au nani atakwenda na nani atabaki, namna hii. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kupambanuka kwake yule mtoto pamoja na yule mama baada ya kumzaa na kumnyonyesha miezi 30. Naam, miezi 30. Hatta idha balagha ashudda, mpaka yule mtoto akafikia pahala, yani huwa kamalu quwwati, kufikia katika ukamilifu wa nguvu yake alikuwa nayo, wa umbo lake, wa aklihi, na ukamilifu wa akili yake, wa ra'yihi, na rai yake. Aqalluhu 33 sana au 30, uchache ni miaka 33 au ni miaka 30 kufikia umri kama huo. Tayib, wa balagha 40 sana, na akafikia yule mtoto yule miaka 40. Alipofikia umri wa miaka 40, qala rabbi auzini, amesema ewe bwana wangu, alhimni, nipe ilhamu mimi, an ashkura ni'mataka, kushukuru neema yako, nitie ilhamu mimi niweze kushukuru neema yako ulionipa, allati, neema ambayo an'amta alayya, umeneemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan, pia unipe ilhamu mimi kuweza kufanya amali njema, tardahu, ambayo utairidhia amali kama hiyo, wa aslih li fi dhurriyyati, na pia nitengezee mimi watoto wangu wawe wema. Inni tubtu ilaika, hakika yangu mimi nimerejea kwako, wa inni minal muslimin, hakika mimi katika Uislamu. Anasema aya hii imeshuka kwa sababu ya Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu, lamma balagha 40 sana, alipofikia umri wa miaka 40, baada sinina baada sinini, na baada kupita miaka ile, min mab'athi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ile toka kupewa utume mtume sallallahu alaihi wasallam. Amana bihi, yeye Sayyidina Abubakar alimwamini mtume sallam. Thumma amana abawahu, kisha baba yake Sayyidina Abubakar na mama yake wakamwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ibnuhu Abdurrahman, kisha mtoto wake Abdurrahman. Wa ibnu Abdurrahman, na mtoto Abdurrahman ambaye anaitwa Abu Atiq. Hawa hakuna sahaba aliyopata mazia kama hii, kwamba yeye amesilimu kisha baba yake na mama yake wamesilimu na watoto wake, alafu akasema. Hapa ametajwa huyu tu mtoto mmoja tu na mjukuu wake, lakini na watoto wake Asma, mwana Aisha, na kuna Abdallah, wote wamesilimu. Lakini hapo umetajwa ile mtiririko tu, yeye kasilimu, Babake na mamake kasilimu, na mwanawe kasilimu, na mjukuu wake kasilimu. Naam, basi amesema maneno haya Sayyidina Abubakar Siddiq, amesema kwamba kwenye hii kusema wa an a'mala salihan, kwanza rabbi auzi'i, qala rabbi auzini. Haya ni kama alivyoeleza kuhusu Sayyidina Abubakar kisa chake. Alafu aliposema an ashkura ni'mataka allati, neema ambayo anataka Mwenyezi Mungu amshukuru kwa neema ambayo amemneemesha, ai at-tauhid, ule kumjalia yeye kuwa amemkubali Mwenyezi Mungu, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hiyo an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu, na pia amali ambayo Mwenyezi Mungu atairidhia. Amali aliyofanya ni kitu gani? Fa'ataqa tis'ata min almu'minina yu'adhabuna fillahi, aliwaacha huru watu tisa katika waumini waliokuwa wakiadhibiwa kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akatoa pesa zake kuwanunua na akawaacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo yote kafanya yote, alafu anamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia wa an amala salihan, pia nipe ilhamu mimi niweze kufanya amali njema. Mwenyezi Mungu akamwafikia kufanya habari hizi. Wa aslih li fi dhurriyyati fa kulluhum mu'minun, aliposema nitengenezee watoto wangu wasilihi wa watoto wema, kajalia watoto wake wote wamekuwa waumini. Alhamdulillah. Na hii dua hii muhimu sana sisi tuiombe, tusione labda kwamba nimemhususia sana Abubakar Siddiq. Fa kulluhum, wakawa watoto wake wote ni waumini. Kwa hivyo hii inatakiwa sisi pia tuitumie dua kama hii, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia ni Waislamu, alafu tumwombe Mwenyezi Mungu atupe ilhamu ya kumshukuru juu ya neema hiyo ya Uislamu, atupe ilhamu Mwenyezi Mungu kushukuru kwamba, na ukijikuta kwamba wazee wako wote ni Waislamu, babako na mamako, na pengine inakwenda juu, basi shukuru, hiyo ni neema kubwa. Ielewe kwamba neema kubwa hiyo. Kuna watu wamesilimu, wazee wao hawajasilimu, roho za wauma, wanataka wazee wao wasilimu, lakini hidayah iko kwa nani? Iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahdi man yashau wa yudhillu man yashau, anamuongoa mtakaye na anampoteza mtakaye. Kwa hivyo dua hii ni muhimu sana. Akiendelea kusema waslih li fi dhurriyati, nitengenezee wawe wema watoto wangu. Mwenyezi Mungu akajalia watoto wake wote wakaamini wakawa Waislamu. Akamaliza kusema inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, mimi nimerejea kwako na mimi ni katika Waislamu. Ulaika, hao waliotajwa, wenye kuomba, wenye kufanya amali kama hii na kuwa na shukurani kama hizi, yeye Sayyidina Abubakar na mfano wake atakayeingia kusoma mambo kama haya na kufanya mambo kama haya. Alladhina, hao alladhina ni ambao nataqabbalu anhum, tunawakubalia wao ahsana ma amilu, mazuri, ahsana wa maana hasan, mazuri yale ambayo wameyafanya, sisi tunawakubalia kutoka kwao. Wanatajawazu an sayiatihim, na tunawafutia makosa yao kuwasamehe. Fi ashabi janna, hawa watakuwa katika watu wa peponi. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, hicho ndio kiaga cha kweli, ndio ahadi ya kweli, alladhi ambayo kanu walikuwa yu'adu, wanaahidiwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nimemuuliza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabu ila Allah, amali ipi ipendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu? Faqala as-salatu liwaqtiha, Mtume sana akamwambia swala kuswali katika wakati wake, asiitangulize kabla ya wakati wala si swali nje ya wakati, aswali ndani ya wakati mtu. Qultu thumma ayu, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu akasema kisha amali ipi? Qala birrul walidaini. Angalia imefuatia birrul walidaini, akamwambia kisha kuwafanyia zema, kuwafanyia wema wazazi wawili.
Qultu thumma ayu, kisha amali gani? Qala aljihadu fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Angalia, jihadi imekaliwa mbele na birrul walidaini, yani birrul walidaini ndo aula kuliko mtu kutoka kwenda jihadi, na ushahidi uko mbele utasikia inshallah taala. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ridhallahi fi ridhal walidaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Wazazi wawili wakikuridhia, Mwenyezi Mungu ndiye anaungana nao wazazi wawili. Wasakhatuhu fi sakhatil walidaini, na hasira zake Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazazi wawili. Wazazi wawili wakimkasirikia mtoto, Mwenyezi Mungu anaungana na wazazi. Sasa mtu angalie, hata kama anatufu ndani ya Alkaaba kwa mguu mmoja kwenye Alkaaba, anakwenda kwa mguu mmoja anatufu kwenye Alkaaba, anakesha kuche kazi yake kuswali, mchana kucha kazi yake kufunga, anatoa kweli kweli, lakini wazazi wawili anawakorofisha, hawatii. Basi Mwenyezi Mungu anaungana na wazazi wawili. Hii ni hatari, hii ni hatari kubwa. Hadithi inatisha, nataka tuogope sana, tuwachunge sana wazazi wawili. Yule aliyokuwa nao wazazi wawili basi akae na hadhari hadhari kweli kweli. Utasikia hadithi nyingi tu za kutisha na nyingine za kutia raghba kwamba uogope, ujue kwamba mimi kumbe nina pepo ndani ya nyumba yangu mimi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema thalathun, mambo matatu, la yanfa'u mahunna amal, hainufaishi pamoja na mambo matatu hayo amali. Amali atakayokuwa nayo maadamu anayo moja katika mambo matatu haya, amali ile haimsaidii chochote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalathun la yanfa'u mahunna amalun, mambo matatu hainufaishi amali pamoja na mambo kama hayo. Alishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, naudhu billahi min dhalik. Mtu anamshirikisha Mwenyezi Mungu alafu ana amali njema nyingi afanya, anatoa masadaka, anakwenda Maka kila mwaka, anakwenda Umra sijui mwaka mara ngapi sijui, anatoa sadaka sana, anafunga sana, anasimama kucha, anatoa dawa, anasomesha, au kama mwanafunzi anashughulika kweli na kusoma ilmu, kumbe anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari kubwa, haimsaidii yote, hayamsaidii. Wa uququl walidaini, na pia kuwaasi wazazi wawili. Mtu awe na amali atakayokuwa nayo katika amali njema, maadamu ameendea kinyume wazazi wawili, ajijue kwenye hatari. Walfiraru yauma zahfi, na kukimbia katika safu za vita. Watu washaingia kwenye safu za vita, ushakabiliana na adui, akachomoka mtu, anasema mimi hapa bado kikundi hichi sisi tutauawa hapa, sasa mimi nitoke mbio tu hapa. Basi likitokea jambo kama hilo la jihadi, muumini unatakiwa uwe na hadhari kubwa, usije ukafanya mchezo huo. Kutoroka, atorokea huko kumtaani mtu, na pia ni makosa, lakini kutoroka mbele ya adui ni kosa kubwa, kwa sababu kwanza unampa kicheko adui, anaona ewe, kumbe wanatuogopa. Pia unaambukiza ugonjwa wa wasiwasi na uoga kwa wale wenzake mtu, wale waliokimbiwa na mwenzao, utaongea na uoga nao, mbona anaweza kwenda mbio, maana anaweza kuchomoka na mwingine. Ni makosa makubwa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akbarul kabairi thalath, yaliyo makubwa zaidi katika makosa makubwa katika kabair, akbaru kabairi, kubwa katika yale makosa makubwa ni mambo matatu: alishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo. Oh, ili jambo hili liko kama kawaida sasa hivi, ushahidi wa uongo, mtu kusimama na ushahidi wa uongo. Hii hawa wote hawa wana makosa makubwa, wamefanya akbarul kabair. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa ajiepushe sana na makosa kama haya. Na ukiambiwa kabira, yani kosa maki dhambi kubwa linahitaji tauba. Na tauba sio kwamba ukikamilisha masharti kwamba ndio imekubaliwa. Masharti yake lete ufanye hivi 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 hivi. Ukiwa umekamilisha haipelekei ati ndio umekubaliwa tauba. Kwa hivyo ni jambo linatisha sana mtu kufanya maasi makubwa haya ambayo yaliwekewa hadi au yaliyokuwa Mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake wamemlaani mwenye kufanya maasi kama hayo, basi hayo yanaitwa ndio kabair, madhambi makubwa. Sasa akbaru kabairi ni haya. Haya ni mabalaa makubwa mtu kuwa nayo. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, atuongoze, na waliokuwa na wazazi wao Mwenyezi Mungu awape taufiki kuwachunga wazazi wao wawili, na wazazi wenye, na wazazi pia huko mbele tutakuja kusikia inshallah taala, wanatakiwa wawe na ihsani.
Waone huruma watoto wao, usitaki lazima watekelezewe haki zao. Tabu mtoto kutekeleza haki za mzazi, lakini kubwa ili asitokee ya ukuk, mzazi amfundishe tarbia mwanawe. Hawezi yeye ampeleke madarasa. Madarasa akisoma mtoto ndo atamjua nani mzee wake. Mtoto hukumpeleka madarasa, umempeleka skuli, basi litakalokutokea usimlaumu mtoto wala usimtafute mwalimu kwamwambia sasa akuombee dua au amzungue mwanao au sijui unataka sijui ufanye kitu. Ni wewe mwenyewe ujue ndio umeleta matatizo hayo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.